Hawana wanachokipata zaidi ya hasara tu. Wamakaru makran kubara waqalu la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwaa wala yaghutha wa yauqa wa nasra waqad adallu kathira wala tazidi dhalimina illa dhalala. Wamakaru makran kubara. Kama hayo hayatoshi, ya Rabbi, wakafanya vitimbi zaidi ya vitimbi vikubwa vikubwa. Waqalu la tadharunna alihatakum, kisha wakazidi kuwahamasisha watu wao, wala tadharunna wadda wala suwaa, msiache miungu yenu, endeleeni kuabudu, endeleeni kamateni miungu yetu hii, waddan wala suwaa wala yaghutha wa yauqa wa nasra. Haya yalikuwa ni majina ya miungu wa sanamu walikuwa wakiabudu wao. Waqad adhallu kathira, wakazidi kuchupa mipaka katika uovu, wakapotea zaidi na wakapoteza na wenzao. Wala tazidi dhalimina illa dhalala. Ya Rab, mwisho akasema ya Rab, usiwazidishie watu madhalim zaidi ya kupotea. Maadam haki hawaitaki, maadam dhulma ndo wanaielekea, maadam shari wanaiona ndo bora, maadam kheri hawana haja nayo, ya Rab, usiwazidishie hao zaidi ya wazidi kupotea, zaidi ya waende huko huko wanakotaka wenyewe, walikochagua kwa nafsi zao, walikochagua katika maisha yao waliokuwa nayo. Basi ya Rab, huko ndo wapeleke. Mwenyezi Mungu atunusuru kuwa miongoni mwa watu mfano wa hao, atujalie tuwe katika watu wa kheri, watu wenye kuipenda dini, watu wenye kuipenda haki, watu wenye kufata mwendo halisi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo kaletwa mtume iwe hakuna faida, leo kaletwa mtume iwe hakuna natija, leo kaletwa mtume kaufundisha umma. Iko wapi faida ya jitihada yote ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama watu hawaoni Bwana Mtume thamani yake? Iko wapi jitihada masahaba wa mtume walioifanya, kina Sayyiduna Abu Bakar, kina Sayyidina Umar, kina Sayyidina Uthman na kina Sayyidina Ali bin Abi Talib na Umar bin Abdul Aziz na wengineo? Leo haya yote hatuyataki. Waislamu lipi tunaliona bora? Waislamu lipi tunaliona lina manufaa? Waislamu lipi litakalotuvusha? Maisha baadaye ni magumu. Maisha baada ya kufa ni maisha mazito, hayaingiliki wala hayatizamiki. Ikhwana min al-iman, tutarudi kwa Allah. Ikiwa Mungu ametukasirikia, tunarudi wapi? Hatuna amali njema, yale mazuri yote tumeyatupilia mbali, hatukuiona faida yake. Ndugu zangu Waislamu, lazima tuhusiane, na ndio maana tunaanzisha vitu kama hivi, lengo kuijenga mioyo yetu pamoja na mioyo yenu, lengo kuzinduana kutokana na nafsi zetu zilivyolala. Shairi mmoja anasema, qad nadat dunya ala nafsiha law kana fil alamu man yasma'u kam wathiqun bil umri afnaytuhu wa jami' badatta ma yajma'u fi lfina'atu la arda biha badala fiha an-na'im wa fiha rahatu al-badani wanzur liman malaka ad-dunya biajma'iha hal faza fiha bighairi al-lahd wal-kafan. Anasema qad nadat ad-dunya ala nafsiha, ulimwengu unanadi kwa nafsi yake. Kila uchao ulimwengu unalalamika, unanadi, unatoa darasa, lakini wako wapi wenye kusoma? Wako wapi wenye kusikiliza? Wako wapi wanaozingatia katika darasa hizo ambazo ulimwengu unatusomesha matukio mbalimbali, mitihani mbalimbali, majanga mbalimbali? Tunataka darasa gani nyingine?
Na mambo tunayoyaona ndani ya ulimwengu yalivyopambika tayari ni dalili tosha za ufalme wa Allah, dalili tosha za uungu wa Allah, dalili tosha za kuwa dunia ya kupita tu. Kad nadat dunia, ulimwengu unanadi kwa nafsi yake. Lau kana fil alamu man yasma'u, lau kama waliokuwemo ndani ya ule ulimwengu wanasikia chochote. Kila mmoja amefadhaika na mambo yake. Kam wathiqun bil umri afnaituhu, anasema wangapi walikuwa na umri mkubwa, lakini umefika wakati umri ule umemalizika, umri wao umekwenda, wanautamani uhai urudi, wanatamani umuri uletwe tena, wanatamani maisha yarudie, lakini wapi? Opportunity never come twice, bahati haiji mara mbili, ikiondoka imeshaondoka. Muda huu kama hujautumia, wakati huu kama hujautumia, saa hii kama hujaitumia, elewa haitarudia tena, haitakuja kwa mara nyingine ili uitumie wewe, haitakuja kwa mara nyingine ili ufaidike nayo, kwa sababu wakati ilipokuja uliidharau, wakati ilipokuja hukuiona na faida. Sasa leo wakati unaondoka, we bado una uhitaji, unaondoka, unayoyoma, unahama. Kipi unakizingatia katika maisha haya? Lau kana fil alamu man yasma'u kam wathiqun bil umri afnaitu. Wangapi umri wao uliokuwa mkubwa miaka ya zamani hayo, watu walikuwa wakiishi mpaka miaka 900. Leo miaka 50, 60, 70 pia zinatudanganya au tunadanganyika kwa muda huo mdogo, miaka michache mno, na inatuhadaa, inatufanya tufadhaike, tusahau. Wenye miaka mingi hawapo. Tujueni kama wao walibakia, walikuwepo na wameondoka, nasi muda wetu utamalizika, tutaondoka. Wajami badatta ma yajma'u, na wangapi walikusanya kila kitu, walikuwa na uwezo, walikuwa wanatajika, walikuwa maarufu, walikuwa wakisemekana, wakitajika, wakizungumzwa. Hawakai watu wawili watatu, lazima wamtaje na fulani. Mashallah, wakati wake alikuwa na pesa, wakati wake akifahamika, dunia zinamjua. Lakini wako wapi? Jami badatta ma yajma'u, walikusanya kila cha kukusanya. Kiko wapi leo walichokikusanya?